Ambapo watu watatu wamefariki dunia kufuatia ajali ya treni iliyotokea katika eneo la Kigwe wilayani Bahi mkoani Dodoma, wakati treni hiyo ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma majira ya saa 1 kasorobo jana jioni. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kichwa cha treni na mabehewa sita yameanguka huku chanzo kikihusishwa na mvua zinazoendelea kunyesha.
Hali ilionekana kwamba kuna watu wanne wamepoteza maisha kwa sababu kuna mwananchi mmoja ambaye kwa bahati mbaya kichwa kilikuwa peke yake na kiwiliwili peke yake. Kwa hiyo katika mahesabu ikionekana wanne, lakini baada ya kuhakiki lile zoezi na mpaka sasa hizi ninavyoongea tumejiridhisha kwamba ni watu watatu, watu wakubwa wawili, kina mama na mtoto mmoja mdogo. Kwa hiyo sio wanne tena. Kazi iliyobaki ambayo tunataka tujiridhishe ni tutakamilisha zoezi letu ni baada ya kunyanyua yale mabehewa, ili kama kuna chochote chini ya behewa, lakini tunadhani kwamba kazi kubwa imefanyika na lakini ni lazima tujiridhishe. Wenzetu wa shirika la reli wamekwisha agiza mitambo toka Tabora ambayo ipo njiani toka saa 2 imeanza kusafiri kwa ajili ya kwanza kunyanyua haya mabehewa yale sita, lakini vile vile na kuyavuta na kuyapelekwa kwenye vituo vya karibu, Kigwe vya karibu. Kwa taarifa walizotuambia ni kwamba itatumia masaa 5. Kwa tunadhani kuanzia saa 10 mpaka wafunge majira ya asubuhi tutaweza kunyanyua yale mabehewa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda amesema wilaya yake imefanya jitihada zote kuhakikisha abiria walionusurika katika ajali hiyo hawapati changamoto ya usafiri.
Jitihada zote kama serikali kuhakikisha kwamba basi abiria hawapati changamoto na wale waliopata maumivu madogo madogo tumeweza kuwahudumia. Na kama alivyoeleza mwenyekiti wetu kwamba tayari abiria wote 720 tumesha wa rescue kwenye eneo la ajali na wako pale kwenye hospitali ya wilaya ambao wataweza kuendelea na safari. Tayari mkurugenzi wa TRL ameshaandaa usafiri ambao watafikishwa Manyoni kwa ajili ya kupakiwa kwenye treni kuendelea na safari zao, wanaokwenda Kigoma, wanaokwenda Mpanda. Tayari kila kitu kiko arrange, na wale ambao wamepata majeruhi basi wako kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali yetu ya mkoa.
Habari zaidi kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa treni hiyo ya abiria ilikuwa na watu 720. Hadi sasa majeruhi wa ajali hiyo ni 45 na tayari wameshafikishwa hospitali ya wilaya Bahi kwa ajili ya matibabu.